Leo hii nisingekuwa hapa. Namshukuru sana Mungu kwa hali iliyonitokea siku ya Ijumaa usiku. Nilibanwa na pumzi, nilikuwa nashindwa kuongea kabisa. Basi nikatoka hapo nikapelekwa hospitali, lakini hali ilikuwa mbaya. Wakaniwekea madripu, wakaniwekea na sindano. Hali ikakaa sawa kidogo, lakini nilikuwa naendelea kumwomba Mungu. Nikampigia babangu simu, akaniombea sana. Namshukuru sana babangu. Mpaka sasa niko hapa, namshukuru sana. Asante.
Mshangilie Yesu kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Maria Sulungu. Namshukuru Mungu nilitoka hapa kwenda mkoani nilisafiri salama. Namshukuru Mungu pia nilirudi salama. Pia namshukuru Mungu nilipokuwa nafika hapa nilikuwa ni mtu mwenye huzuni sana na kujiuliza sana, hivi Mungu nimefika hapa mbona sina hata mwelekeo wa kufanya kazi? Nitafanya kazi gani? Lakini namshukuru Mungu kwa neema yake na uwema wake na mamlaka ambayo anaweza kukufanyia jambo pasipo jambo. Nimepata kazi, namshukuru Mungu, nasema baba yangu asante. Kwa sasa hivi nina uhakika wa kula, na uhakika wa kutoa sadaka, na uhakika wa kufanya chochote kile ninachojisikia.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Mpe na bahasha atoe na sadaka. Anafanya kazi Airtel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayotenda kwenye familia yangu. Namshukuru Mungu kwa kunipa ulinzi na afya kwenye familia yangu.
Amen.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu mmoja anaitwa Naomi. Jumatatu ilitokea shida, ikaonekana shuleni hajalipia ada, wakamwambia asifanye mtihani. Na katika kufuatilia ikaonekana kule jina lake alipo, na message kwenye simu yangu ikawa imefutika ionekani. Lakini namshukuru Mungu amefanya jambo. Wakati wanalitafuta lile jina likaonekana liko kwenye majina ya sekondari, ikaonekana Naomi
Hebu piga kwanza makofi. Yaani jina limelipiwa primary. Ni darasa la ngapi?
la tatu
Ikaonekana liko sekondari.
iko sekondari, anasoma form 6.
Mshangilie Bwana. Naomi yuko wapi? Yuko wapi? Doi. Form 6.
Wahasibu wenyewe wakawa wanashangaa hilo jina limehamaje primary kwenda sekondari. Lakini cha ajabu Mungu alichokifanya, wakati wanataka kulihamisha lirudi kwenye primary, Bwana akalihamisha mwenyewe likarudi huko. Kabla hawajahamisha wakashangaa tayari linasoma huko primary. Ninapenda kumshukuru Mungu, maana Mungu amewashangaza mpaka mahasibu wanasema toka tumefanya kazi hatujawahi kuona jina la ajabu la namna hii linatembea kama damu.
Hatujawahi kuona.
Haleluya.
Shangilia Yesu.
Haleluya.
Unajua, nikwambie kitu, kuna vitu vinaweza vikatokea ili wahasibu washangae na wafanyaje waokoke. Ukienda upeleka tena hata wahubiri na Injili. Amen.